Vijana hoye! Mnaweza keti chini tafadhali, tuketi. Ehe. Waswahili wanasema hayawi hayawi, ni leo si leo, ni leo si leo. Kiambu hoye! Kanairo hoye! Kajiado hoye! Hebu mnisalimie hewani jameni, nione watu wa Kiambu, Nairobi pamoja na Kajiado. Sasa mimi kwanza nataka niseme asanteni sana, leo tumefika hapa, na mimi nataka niwaeleze young people, program hii tulidesign na tulisema ya kwamba hii ni program ya vijana kati ya umri ya miaka 29 na kukuja chini mpaka 19 years. Nyinyi mnanielewa? So this is a program designed for the young people of Kenya. Jambo la pili nilisema ni kwamba hii program iwe ni program ya mtu kujituma. Sio lazima umjue mbunge ama gavana ama chief ama mtu yeyote. Hii program ikuwe transparent, hii program ikuwe accountable. Tuwachane na brokers, tuwachane na watu wa hapo katikati. We said this program must be transparent. This program must not be subject to patronage. Sio lazima ujulikane. Na mimi nataka niulize wangwana wa Kiambu na wale wa Nairobi na wale wa Kajiado, mimi nataka niwaulize, wewe, kama kuna mtu hapa aliulizwa pesa ahongane ndio awe kwa hii program, tafadhali unijulishe, kwa sababu tulisema hatutaki ufisadi na hatutaki kujuana. Sio lazima umjue chief ama MCA ama mbunge ndio uwe kwa hii program. Mimi nataka niulize, kuna mtu hapa amelipa pesa ndio akuwe kwa hii program? Kuna mtu amelipa ndio akuwe kwa hii program? Tulisema jambo la pili, hii program si program ya siasa. Hii program ni ya biashara. Nyinyi mnanielewa? Kuna mtu hapa ameulizwa, wewe ni wa chama gani ndio uingie kwa hii program? Kwa ile maswali ilikuweko hapo, mliambiwa, "What is your political party?" Mliambiwa kama wewe ni wa no term. Mliulizwa kama wewe ni wa one term. Uliulizwa kama wewe ni wa two term. Uliulizwa kama wewe ni wa long term. Tunaelewana? Mimi nimesema hivi, kuna siku tutapangana mambo ya siasa, na hiyo iko na siku yake, itatangazwa na IEBC. Kwa sasa tuko na kazi ya kufanya. Kwa sasa tunataka tupangane na mambo ya maendeleo na mambo ya kupangana na biashara na mambo ya kupangana na ajira. Vijana hoye! Munanielewa? Na nasema hivyo ndio mtu asiwachanganye, mtu asiwachanganye na maneno madogo madogo. Pesa ambayo tumeweka katika hii program ni shilingi bilioni 5.5. We are going to give 5.5 billion to 110,000 young people in this program from the age of 29 years and below. Na tunasema hivyo, why are we saying that? Pia nilisema katika hii program pia usiulizwe kama uko na certificate ama huna certificate. Usiulizwe kama uko na degree ama huna degree ama diploma. Tulisema Kila kijana, hata yule alimaliza standard 8 hakupata nafasi ya kusonga mbele, anajumuishwa kwa hii program. Hata yule bahati mbaya aliwachia shule form 1 ama form 2 ama form 3 ama alienda form 4 hakupita vizuri ama alipita vizuri hakupata nafasi ya kusonga mbele, pia na wao tunawataka kwa hii program. Nyinyi mnanielewa, my friends? Because wakati tulisema mpango ni bottom up, we were serious. It was not a slogan, it was a plan. Kwa sababu tulisema pale chini kuna watu hawajasoma vizuri, pale chini kuna watu wamemaliza standard 8 hawajasonga mbele, pale chini kuna watu waliwacha form 4, sio kwa bahati yao, sio kwa makosa yao. Kuna mwingine hakupita form 2, sio kwa makosa yake. Pia wao ni Wakenya na ni lazima serikali yetu ya Kenya iwashughulikie. And ndio sababu tumeweka hii program deliberately, intentionally, so that we can reach young people who are disadvantaged, young people who may not have gotten another opportunity, young people who may not have any skill, young people who may not have as much education as they may have wanted. Nyinyi mnanielewa jameni? And that is the purpose of this plan. Jambo la pili, hii mpango hii itafikia vijana 820,000. This Nyota program is a program that will reach 820,000 young people in Kenya. Unajua, mara nyingi mimi nataka niwaeleze, unajua mara nyingi nimesema na mimi nitauliza mawaziri hapa. Tumesema ya kwamba tumeweka mpango kamili, vijana wanafanya kazi katika ile program yetu ya affordable housing na markets na hostels. Watu wengi wananiuliza hawa vijana nusu milioni wako wapi? Wengine tumewaambia ya kwamba Kenya hii in the last 3 years tumetuma vijana nje ya Kenya kupitia kwa mpango yetu ya export of labor, National Employment Authority wameprocess vijana nusu 530,000 wameenda nje ya Kenya kufanya kazi. Wananiuliza wako wapi? Na hii ya Nyota, kwa sababu tungetumana hii pesa bila ya kuwaita hapa, lakini nimewaita hapa makusudi, ndio wale wananiulizanga maswali, hawa vijana unasema umewapatia pesa wako wapi? Sasa mimi nataka niwaambie ndio hawa wako hapa, na kila mtu hapa atatoka na pesa yake. Vijana hoye! Vijana hoye! Na ndio mimi nataka niwaeleze vijana, this is your moment, this is your chance, this is your opportunity to move forward, to make the step for us to change Kenya. Kenya hii, we are going to change it one step at a time, one program at a time, one cohort at a time. And I am confident that we are going to change Kenya in our lifetime. Mimi nawaeleza vijana leo hapa tumewaita vijana 14,000 kutoka kaunti ya Kajiado, kaunti ya Kiambu na kaunti ya Nairobi. Na kila mmoja wenu hapa leo, wewe weka kwa bajeti yako, sisi tuko na wewe, na we are not just giving you money, we are also going to train you. We are also going to mentor you. We are going to work with you. Unajua, it is not enough for us to give you money. Kila mmoja wenu nyinyi mnamjua. Ulipata pale kwa mtandao ukaambiwa kuna program ya Nyota. Wewe mwenyewe kwa simu yako ukajituma, ukatuma message, ukafuata maagizo, ukafuata taratibu, ukaitwa, ukaenda kwa verification, Ukatoka hapo ukaenda kwa training, ukatoka hapo umekuja hapa kuchukua pesa yako. Ukitoka hapa leo, tutafuatana na wewe, tutakufuata tujue hiyo biashara umeenda kufanya inafanya vipi. Tutafuatana na wewe tujue ya kwamba vijana hoye, yes. Ala, kwani mnafikiri ati tunawachana leo? Mambo bado. Nyinyi mnanielewa? Tutaambatana na wewe tujue hiyo biashara yako inaendelea namna gani, tutakusaidia namna gani, kama iko na matatizo tutakusaidia kurekebisha namna gani, mpaka biashara yako ifaulu, ndio tuwachane na wewe. Vijana hoye, tunaelewana? So this is not just about money. This is about young people and their future. We are going to train you. You have already undergone business training for 4 days. We are going to follow you up with more training. We are going to follow you up with more mentorship. And we are going to stand by you, walk by you until you succeed. Na vile vile mimi nataka mjue hiyo 50,000 bado itahitajika pesa zingine. Tutakueleza mahali utaenda kutafuta pesa ya kuongezea, ndio ukisonga mbele unasonga na sisi. Vijana hoye! Vijana, tunaelewana? Na mimi nasema hivi, nasema hapa nikiwa mbele yenu, this is not about politics, kwa sababu mi naona watu wengi wanaongea mambo ya bure ya siasa. This is not about political parties. This is not about politics. This is not about the next election. This is about this generation and the next generation and the future of our country. For a very long time, everything we do is about politics and about the next election. And that is why we never succeed. This time round, we are running programs that are not about politics, that are not about the next election. We want to focus on how to move Kenya to the next level. And I am confident that we are going to move this country to the next level. As we do this, tunajua ya kwamba we are focusing on the people of Kenya because the people of Kenya is the biggest asset, is the biggest resource that we have. Ile rasilimali kubwa tuko nayo ni watu wa taifa letu la Kenya. It is more than gold, it is more than silver, it is more than oil, it is more than everything, the people of Kenya. Na ndio sababu hiyo mimi nataka niwaeleze vijana. We are spending more money in matters education. Na tunasomesha wananchi wa taifa letu la Kenya kwa sababu that is how we sharpen our human capital. That is how we empower our communities and our society and our nation. Nikiongea na nyinyi leo hapa, 30% ya pesa zote za Kenya zinaenda kwa elimu, kusomesha watoto wetu, kufanya training, kufanya skilling na kuhakikisha kwamba tunasonga mbele. And I want to assure you that we are going to make sure that no Kenyan, no young person, no child in Kenya is left behind as we train, as we teach all our children. It is the reason why in the last 3 years, we have built 23,000 new classrooms. In the last 3 years, we have hired 100,000 teachers. In the last 3 years, we have rolled out a new student-centered model that makes sure that bursaries, that scholarships are distributed on merit, making sure that no child in Kenya is left behind. And that is why we need to move together. Na sababu tunatumia pesa nyingi kusomesha Wakenya, pia we must think and we must plan on what happens wakitoka shule, what happens wakitoka university, what happens wakitoka college. And that is why in this administration we have a deliberate, intentional plan on how to engage young people When they get out of college, when they get out of school, when they get out of university, and that is why we have designed four programs ya kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata ajira. Shida kubwa ya Kenya mahali pote ni vijana hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Vijana wengi hawana kazi, ni kweli ama si kweli? Na kazi haiwezi kupatikana, kazi inapangwa ndio ipatikane. It is the reason why we rolled out housing. Watu wengi walikuwa wananiuliza, "Wewe, nani alikuuliza mambo ya nyumba? Kila mtu anaweza kujenga kwake. Oh, tuko na manyumba kwetu, sijui nini, sijui nini." Mimi nataka niwaeleze the reason why we engage in housing is because any developed country that understands how to create jobs is that you invest in public infrastructure. One of them is housing, which creates many jobs. Na ndio sababu hiyo leo nikisimama hapa, tuko na vijana nusu milioni, and by the end of this year we will be having 1 million young people working in our housing program, in our markets program and in our hostel program. Wewe ukitoka hapa uende hapa Jogoo Road, utakuta vijana maelfu wako katika program yetu ya housing. Ukitoka hapa uende Kiambu, tuko na manyumba tunajenga Kiambu 20,000. Vijana wanafanya kazi kwa program ya housing, tunajenga masoko hapo, tunajenga hostels hapo. Ukienda Kajiado, uende Ngong hapa, tunajenga nyumba 5,000 hapo Ngong, vijana wanafanya kazi, wako kazini. Half a million young people in Kenya are working. Wale ambao hawakukuwa wanafanya kazi, wakati nilisema ya kwamba tunafanya housing, watu wakasema huyu mtu, oh, sijui Zakayo, oh, sijui nini, oh, sijui nini. Lakini leo vijana nusu milioni wanafanya kazi, plumbers, carpenters, electricians, engineers, architects, masons wanafanya kazi leo. Nyinyi mnaelewa ama mnielewe bwana? Waswahili wakasema ukiona vyaelea, kazi haipatikani, inapangwa ndio ipatikane. Nyinyi mnanielewa? Vijana mnanielewa? It is also the reason why as I stand here today, nikisimama hapa leo, vijana 530,000, kwa sababu niliwaeleza we are going to roll out fiber optic in Kenya. We have already rolled out 30,000 kilometers of fiber optic. Tutaweka environment, tumeondoa mambo na kupanga vizuri mambo ya digital jobs. The largest business process outsourcing company in the world inaitwa Teleperformance has set up office in Kenya. Today, our ICT hubs are creating jobs. Our Jitume labs are creating jobs. Our ICT hubs and Jitume centers are creating jobs.